You're listening to WATB 1420, Decatur, Georgia.
Unaendelea kusikiliza hiki kipindi cha Sego Radio, na wakati huu ni wakati wa kipindi hiki katika lugha ya Kiswahili, na mimi ninamletea kipindi ni mimi Nehemy Kihara kutoka pande za kule Laikipia, yani Laikipia kaskazini mwa Kenya. Kwa hivyo ni yule Drobo na ndiye anamletea hiki kipindi. Kwa hivyo karibuni kwa hiki kipindi. Ni kipindi kinazungumzia mambo ya muhimu katika jamii, na pia ni kipindi cha kumuelimisha na kumjulisha vile mambo yalivyo katika bara letu la Afrika, kwa sababu wengi wetu wale wanakaa hapa ng'ambo, wakati mwingine hatujui nini kinaendelea, la tukitaka kujua nini kinaendelea. Bara letu la Afrika kama mnajua ni bara kubwa, na kwa hivyo sehemu mingi za bara hilo huzungumza katika lugha ya Kiswahili, hasa tukianzia na nchi ya Kenya, tunaenda Somali. Siku hizi wengi wanazungumza lugha ya Kiswahili, na Waethiopia wengine hasa wale wa kule kusini wanazungumza Kiswahili, wa Sudani wa Kusini, Congo DRC, yani DR, yani Congo Republikia ya Kidemokrasia, Uganda, Rwanda na Burundi na Tanzania, na pia tukiendelea mpaka kule kunaitwa Central Africa. Wakati mwingine kuna watu hapo wanazungumza karibu na hawa watu wa Congo wanazungumza Kiswahili pia. Angola pia kuna sehemu kubwa, na Zambia, Msumbiji, Comoros na hata Seychelles, na wao wote ni wale wanazungumza Kiswahili, hasa kwa sababu wako karibu sana na Tanzania, wa Malawi wengine pia. Kwa hivyo Kiswahili huzungumzwa na watu wengi wa bara letu, hasa watu wa mashariki mwa Afrika na Afrika ya Kati, na zingine kama tumesema hapo akina Zambia na Malawi, hizo ni nchi ziko pande ya Afrika kule Afrika Kusini, na Sudani iko sehemu ya tunaita ya juu kidogo. Kwa hivyo hawa pia huzungumza, kwa sababu hata wakiwa wako magharibi kidogo na sisi wale tuko pande za karibu na Indian Ocean, na hii tunaiita hivyo kwa sababu ni karibu na Asia. Na kwa hivyo hawa wote ni wale wanakizungumza lugha ya Kiswahili, na kwa hivyo inazungumzwa sehemu hizo zote. Na ningetaka wakati huu bila kusema mengi, nione kama tunaweza kutembea kidogo tuangalie nini inaendelea. Na nitafanya hivyo nikienda kule kunakoitwa Deutsche Welle, nimletee matangazo ya jioni Afrika Mashariki. Tuone Deutsche